Mayenu, we, mayenu, hey, mayenu, mayenu.
Nini? Nini?
Ah, ngoja tupoze injini kwanza. Ngoja tupoze injini. Ah, subiri. Ah. Subiri kwanza.
Taratibu, taratibu.
Eh. Ilikuwa ifurushi. Amekula huyo.
Habari zenu bwana. We, hey. We! Taratibu. Wala usitumie nguvu, sawa? Ruhusu tu miguu itembee, umeshapoteza nguvu za kutosha. Kwa hiyo ruhusu tu yenyewe. Sawa? Twende taratibu. Baba, wala usio na wasiwasi, sawa eh? Cha msingi lete mkeka, naomba maji ya kunywa, lete na dawa za kutuliza maumivu, si zipo?
Sawa.
Basi chap haraka. Twende mama, taratibu. Haraka Shaba. Hawezi kusimama muda mrefu huyo. Taratibu, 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 taratibu. Maji, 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 maji na dawa, dawa zipo sio?
Eh.
Kunywa maji kwanza basi. Shika maji kwanza. Piga fundo chache kidogo. Kwanza zikushushe nini, alafu ndio unywe dawa. Sawa? Lete. Safi. Mweke tu pembeni, sawa? Maji weka tu pembeni hapo, akihitaji hata nini. Na. Sikiliza.
Ndio.
Hakuna haja ya kupanic wala usio na wasiwasi wowote. Sawa? Hatujui kilichomkuta, lakini tunashukuru Mungu yuko sawa.
Tumwache apumzike, usimsemeshe lolote, usimuulize maswali yoyote mpaka atakapokuwa sawa.
Sawa uncle.
Haya. Mama, jilaze, pumzika Somoe. Sawa? Jilaze vizuri. Haya, asante, usijali, pumzika.
Lucas.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana.
Oh. Kumbe huyo ndo mke wako?
Hapana. Huyu ni dadangu wa tumbo moja.
Ah. Tulimkuta akiwa amepoteza fahamu. Mimi na mwenzangu tulikuwa tuelewi chochote. Ndipo tulipokutana na huyu mzee.
Luka. Lucas ndio jina lako eh?
Yeah.
Wakati mwingine unapokutana na mtu amepata tatizo ambalo hulifahamu, ni vyema sana ukaomba msaada kwa watu wengine ambao huenda wakawa wanalifahamu tatizo lake. Niliwakuta alikuwa yeye na mwenzie ndio wamempata, lakini huyo mwenzie baada ya kuniona akachanja mbuga. Sielewi kwa nini alichanja mbuga.
Sawa uncle.
Shaba.
Ndio Lucas.
Uwe na muda mwema. Mimi naenda katika shughuli zangu.
Ah, sawa.
Kiboko.
Naomba kuubusu mkono wako Malkia.
Naweza kuonana na kipenzi changu Kiboko?
Huyo omba wako?
Hicho ndo nachokijua tu kwake.
Kwani macho yako yanaona nini juu ya wanaume wanaokuhitaji Jackie? Kwa nini uchague mtu ambaye anaendana na wewe? Kwa nini unajichosha kumtafuta mtu ambaye ni mbabaifu Jackie?
Ubabaifu wa mwanaume kwa mwanaume haufanani wa ule kwa mwanaume kwa mwanamke. Ninaweza kuonana na Kiboko?
Amemfuata mpenzi wake Somoe kijijini.
Oh. Ndio maana hapokei simu wala hapatikani.
Huo ndio ubabaifu ambao unaweza kufanyika kwa mwanaume na kufanyika hata kwa mwanamke vile vile.
Nisaidie simu yako.
Utabaki na mimi hapa leo?
Naomba unisaidie hili kwanza.